Wa Msimbazi, klabu ya Simba. E bana, klabu ya Simba bwana, ina shughuli.
Yeah.
Kumbuka kwamba shughuli ni mwezi huu wa tisa, si ndio?
Mwezi yeah. Mwezi wa tisa, yeah. Tarehe 16 pale.
Tarehe 16 itacheza michezo bwana kadhaa, na tutapata kusikia kile ambacho amekizungumza Roberto ama Robertinho.
Yeah. Yeah.
Anasema bwana, kocha mkuu wa Simba Mbrazili Roberto Oliveira, Robertinho amesema hana hofu ya kukutana Al Ahly ya Misri, kwani anazijua mbinu zote wanazotumia. Timu hizo zinatarajiwa kukutana katika mchezo wa kwanza wa CAF African Football League unaotarajiwa kucheza Oktoba 20 mwaka huu. Hii ni ile ni ya kimataifa, unajua
Yeah, yes, michuano ile mipya barani Afrika.
ile mipya.
Yes, yeah.
Yes.
Mwanzo ilikuwa inatambulika kama African Super League ambayo kwa sasa imebadilika jina kidogo na kuita African Football League.
Yes, yes, ndio. Sawa.
Yeah.
Mchezo huo wa robo fainali ya kwanza unatarajiwa kupigwa uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, kabla ya kwenda kurudiana huko Misri. Hii ni CAF African Football League. Akizungumza na uandishi wa habari, Robertinho alisema kuwa mara baada ya draw ya michuano hiyo kuchezwa na wao kukutana na Al Ahly, haraka alianza kuwafuatilia kwa karibu wapinzani hao ambao watacheza nao. Robertinho alisema amewafuatilia kwa kupitia video za michezo ambayo wameshaicheza msimu huu kwa lengo la kuwafahamu wachezaji hatari, hivyo tayari amewafahamu na nukuu, wapinzani wetu bwana Al Ahly wana wachezaji wengine wazuri na hatari na kuchungwa ama wa kuchungwa sana, lakini hivyo hainifanyi ni waogope, kwani na sisi tuna wachezaji wakubwa na hatari. Mwisho wa kumnukuu. Gaba, mwasikia bwana Robertinho amesema hana hofu. Hana nini Lazaro bwana?
Hana hofu.
Hana hofu.
Yeah.
Yeah.
Na wao wana wachezaji wazuri. Gaba, hebu tia neno kidogo bwana hapo. Kwa kauli ya kwake bwana.
Ishu sio kuwafuatilia Ahly jinsi walivyocheza.
Sawa.
Na sio kuwafahamu Ahly jinsi walivyo kwamba wana wachezaji bora, wana timu bora. Ishu ni kwamba unaenda kukutana na Ahly. Kama uliweza kuwajua Ahly wana mbinu gani? Shida unaenda kukutana na Ahly ukiwa na timu gani? Hiyo ndo
Kwani Simba ikoje kwani?
Sikiliza, Sven Vandenbroeck alikuwa na Simba Sports Club.
Sawa.
Alikutana na Ahly akaweza kumfunga goli moja kama sijakosea, sio Sven.
Yeah.
Baadaye akaenda kule Egypt akafa 1-0, si ndio? Katika hatua ya makundi. Huyu Robertinho ametoka Vipers, amekuja Simba Sports Club. Anakuja kwenda kukutana na Ahly ambayo tunaizungumza ni mabingwa wa CAF Champions League.
Al Ahly ya Misri hiyo.
Ahly ya Misri.
Sawa.
Na kurudisha tena nyuma, Sven Vandenbroeck alivyocheza na Ahly akiwa na Simba, ameenda kucheza na Ahly akiwa na Wydad Casablanca.
Sawa.
Si unaelewa?
Ndio.
Mwisho wa siku tumeona jinsi game ilivyokuwa ambayo ilikuwa ni finali ya CAF Champions League.
Sawa.
Mwisho wa siku Sven akaweza kupoteza akiwa na timu bora. Tunazungumza Wydad ni timu ambayo imejaa wachezaji wazuri, ni timu nzuri, lakini mwisho wa siku akaweza kupoteana kwa Ahly. Shida sio kwamba unaenda kumface Ahly ukiwa unajua mbinu zake, ila shida unaenda kumface ukiwa na wachezaji gani na club gani, ndio shida iko hapo. Kwa hiyo unaweza ukafahamu mbinu za Ahly, unaweza ukawafahamu wachezaji hatari wa Ahly, lakini kwenda kuchuana nao katika pitch ndo shida.
Inakuwa ni shughuli pevu kidogo.
Vipi utaweza kuwin ile one against one football utaweza kuziwin ndo inakuwa tabu. Vipi utaweza kuwin kasi yao wewe mwenyewe? Vipi unaweza kufanya yani kuziba makosa ambayo unaweza mara nyingi wachezaji wako wakiwa wanayafanya? Vipi ukubwa wa timu ya Ahly unaochukuliaje kulingana na udogo wa timu yako wewe? Yes, tukizungumzia mara nyingi sana mashabiki wamekuwa na matarajio makubwa tofauti na uhalisia jinsi ulivyo.
Sawa.
Yeah, okay.
Hakuna mtu ambaye anaweza akakaa leo akabisha kwamba Ahly ni timu ambayo ndogo inakaribia na Simba katika uwezo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani tunakuja katika ubora, katika mafanikio na katika ukubwa wa klabu.
Sawa.
Simba haiwezi ikaifikia Ahly hata robo. Kwa sababu gani nazungumza hivyo?
Ahly ni mabingwa mara 11 wa CAF Champions League.
Ndio.
Si unaelewa vizuri? Simba hana hata kombe moja la CAF Champions League. Ina maana hata katika ubora, katika mafanikio ya Simba kuifikia Ahly hata robo haijafika. Simba na ili Ahly katika ubora sio ni klabu namba 1 Afrika. Simba yuko katika nafasi ya 10. Ina maana tukiwa tunailinganisha ipo katika top 10 ya vilabu bora Afrika. Lakini katika ubora wa kuja kuifikisha leo Ahly yupo katika draw ya kucheza FIFA Club World Cup, sio? Lakini mpaka Simba aje kufika huko inatakiwa awe amefanya shughuli kubwa sana ya kwenda kufika kule. Kwa maana yake nini? Tunafanya ndio hivyo au tunasema kwamba yes, Simba ni wakubwa kwa sababu anacheza na vilabu vikubwa, lakini kuna hatua kubwa ambayo unaenda kuifikia Ahly. Kitu kingine hata kwenye uwekezaji bado kwenye uwekezaji wa Ahly na uwekezaji wa Simba, Simba amfikia hata robo Ahly. Kaangalia wachezaji ambao Ahly ilionao akina Pastau leo, waangalie mishahara yao, waangalia bei zao ambazo zinanunuliwa. Ahly wamemnunua mchezaji kwa bilioni 6. Simba anaweza akatoa bilioni 1 kwenda kumnunua mchezaji? Hawezi, si ndio? Kwa hiyo maana yake nini? Unaenda kukutana, hatuzungumzi kwamba Simba hawezi kumfunga Ahly akamnunua kwa sababu kashafanya hivyo mara nyingi. Sio Simba tu, hata Yanga wenyewe wameshakutana na Ahly wamemfunga, lakini unamfunga katika eneo la mchezo, lakini kwenda kumtoa au kwenda kumface unajua kabisa naenda nakutana na klabu ambayo ni ngumu, klabu bora, klabu yenye mafanikio zaidi Afrika. Sio tukizungumzia Ahly tunazungumzia mchezo yani icon ya football Afrika. Yani unapokuwa unaitazama Ahly ndio imebeba Afrika yani katika dunia hii.
Sawa.
Si ndio?
Sawa.
Katika eneo la mpira. Kwa maana yake imecheza katika vilabu bora vya dunia mara nyingi katika mashindano yale. Kwa nini uiache nyuma? So kwangu mimi Simba kwenda kwa face Ahly sio na ili sio kigeni kwangu, sio kitu kigeni, lakini bahati mbaya sana anaenda kuicheza na Ahly katika hatua ambayo hajawahi kucheza nayo. Simba amekutana na Ahly katika hatua za makundi. Sio? Hajawahi kukutana na Ahly katika hatua za mtoano. Sio? Kwa maana yake ni nini? Tunaenda kuona ladha ambayo itakuwa ni ngeni kabisa katika mpira wa Ahly na mpira wa Simba Sports Club. Mara nyingi ambapo Simba anavyoweza kucheza na Ahly akaweza kumfunga akiwa home, tunasema kwamba Ahly tumemudu, lakini umekutana naye katika eneo gani, katika hatua gani? Leo unaenda kukutana naye katika hatua robo finali ambayo hatua hii itahitaji ucheze kimbinu zaidi na kulinganisha na ubora wa wachezaji wako wewe uweze kumfunga. Siwezi kusema kwamba na muondo wa Simba kuweza kumfunga Ahly, ila ni kazi kubwa sana Simba kuweza kumuondosha Ahly.
Okay, bana, ni Gabagambi Leonard huyo akizungumza kwake. Lazaro, kwa upande wako sasa unakitazamaje kikosi cha klabu ya Simba sasa ikiwa kimeshasimama sasa ama ligi imesimama hapa katikati, na tunaitazama sasa katika michezo ya kimataifa ambayo Simba inatarajiwa kucheza dhidi ya Al Ahly, lakini pia Power Dynamos, si ndio?
Yeah.
Vipi kikosi sasa kuelekea michezo hiyo? Tuanze na Al Ahly. Unawaonaje wachezaji wa klabu ya Simba kwa upande wako? Wataweza kutoboa kweli katika game hiyo ya kwanza, lakini pia kuna ile ya pili ile?
Kwanza kwa sasa hivi Simba ipo kwenye pressure hali ya juu kwa sababu iko kwenye pressure hali.
Kwa nini?
Kwa sababu anaenda kukutana na Power Dynamos ambaye amecheza naye kwenye tamasha la Simba Day. Lakini pia anaenda kukutana na Ahly ambaye nakumbuka pia kwamba kuna kipindi pia waliofunga kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sidhani kama ile ile Simba ambayo ilikuwa imeifunga Ahly ndio hii Simba ambayo ipo nayo Robertinho Oliveira. Ni Simba ambayo ni tofauti, licha ya kwamba tunamuona Chama pamoja na Jose Luis Miquissone, lakini tunatamani pia kuwaona wakiwa kwenye ule umri ambao walikuwa nao kipindi kile walikuwa wanawafunga Ahly, kwa sababu unajua mchezaji wakati anacheza yana maana kwamba kila siku anapoongeza umri wa mwaka mmoja kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vinabadilika. Haona maana kwamba kila mchezaji anapolala anapoamka yana maana kwamba kutakuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapungua kidogo kidogo. Binadamu tu wa kawaida, na maana kwamba unaweza ukamkuta mtu labda amefikisha miaka 30 hata kukimbia yanaweza kumwangalia la ni kijana, lakini kukimbia na maana kwamba inakuwa ni changamoto kwenye hilo eneo. Ukimwangalia Jose Luis Miquissone ameenda amecheza Ahly, amerejea nyumbani, baadaye akatolewa kwa mkopo na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya vitu vingine tu ambavyo inapaswa tu Waze kwa haraka haraka. Kwa nini Ahly wameamua kumwacha Luiz alafu Simba wakamchukua? Ni aina ya mchezaji ambao walikuwa wanaona kwamba hana nafasi kwenye kikosi chao, ndio maana wakaamua kumwacha. Sasa kwa upande wa Simba, wachezaji ambao Ahly wanawaacha wao, Simba wanaona kwamba hawa wachezaji wanaweza wakatufana tukaenda nao na wakawasaidia hasa kwenye eneo hilo. Juzi nilikuwa najaribu kufuatilia, wameuza wachezaji wawili Ahly, wakaingiza bilioni 12.
Eh?
Sasa
Kwa wachezaji
Al Ahly.
Kwa wachezaji wawili Ahly wameuza wachezaji wawili wakaingiza bilioni 12. Ukirejelea kwenye eneo la upande wa Simba, kwenye sajili ambazo wamefanya, wamefanya sajili ambazo sidhani kama inafikia bilioni 12. Yaani wamefanya sajili lakini haziwezi kufikia hapo. Lakini Yeah, ukienda kwa upande wa Ahly wanakuambia kwamba wameuza wachezaji wawili lakini wameingiza mkwanja huo.
Bilioni 12 ni mbali.
Ndio.
Na wanaweza kukuambia kwamba tunatamani tuongeze fedha nyingine kwa sababu wakwenda kuwasajili wachezaji wengine wawili ama mchezaji mwingine mmoja ambaye atakuja kusaidia ndani ya timu. Kwa hiyo kwa upande huo tukiangalia kwenye eneo la rasilimali, kwenye eneo la namna ambavyo wamewekeza, ni aina ya watu ambao wamejizatiti hasa kwenye eneo la ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja. Ukija kwa upande wa Simba kwa Tanzania, yani kitanzania Tanzania, unaweza ukasema kwamba Simba ni timu ambayo ni tajiri, na kwa sababu ndio maana tunaona kwamba wanaenda Uturuki, wanaweka kambi, wanasafiri, wanaenda Zambia, labda watatoka wataenda Egypt, yani safari zao, yani hatuwezi tukakataa. Lakini ukirejea kwenye eneo la kwamba sasa wametengeneza vipi hasa kwenye eneo la misingi ya kuwasajili wachezaji ambao watawasajili kwa bei ghali zaidi ili kuhakikisha kwamba wanakuja kufanya vizuri ndani ya timu, kwa sababu mimi naamini ya kwamba
Lakini pia kuna Phiri, Moses Phiri.
licha ya kwamba kuwa na Moses Phiri, lakini nategemeana kwamba Diouf, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kuna Miquissone sasa hivi amepungua kauzito.
Ukiwatoa kina Moses Phiri watatu ukiwapeleka Ahly, sidhani kama watapata nafasi.
Kina Chama.
Hata kwenye eneo la substitution sidhani kama watapata nafasi ya kucheza kwenye ile eneo. Ni aina ya mchezaji ambaye labda pengine anaweza akaambiwa aise, wewe utakuwa tupo mazoezini tu na train like kama wataamua tu kukunjulia nafsi watakuwa wanakulipa tu. Lakini ukiangalia kwenye eneo la ubora wa wachezaji ambao wanacheza ndani ya Ahly ni pale tu ambapo unaweza ukasema kwamba labda kama Simba watawawini kwenye eneo la kuwawini, hasa kwenye eneo la kuiba mbinu na kuwatangulia zaidi kwenye hilo eneo. Lakini ukiniambia kwamba Simba kwenye uwanja wa nyumbani watatamani kuja kutoa sare, alafu watatamani pia kwenda kuwafuata Ahly nyumbani kwao, wakaenda kutoa sare, hicho ni kitu ambacho yani mimi siwezi nikakuelewa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwa upande huo kuna mtu anaweza kukwambia mechi ni 50-50, yani 50-50 kwenye uwanja wa Mkapa. Lakini tayari ukienda Misri ina maana kwamba pale uhesabu kwamba unaenda kupigwa kamba, kwa sababu wale Waarabu wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani ni mithili ya sisimizi ambao na maana kwamba wapo juani sasa, alafu wakaona sasa mbona kama tunashambuliwa. Ukiona sana namna ambavyo wanajaribu kwenda kujificha. Hasa kujificha kwao, yani mashambulizi ambayo watakuwa wanakuletea mashambulizi ambayo wanaamini ya kwamba lazima utapata kimuhemuhe, utaharibu kwenye eneo la defense line ambayo ulikuwa umeweka, na kutakuwa kuna nyenzo zingine ambazo na maana kwamba atakuwa anaharibu saikolojia ya mwalimu, atakuwa anajaribu pia kuangalia namna ambavyo anaenda ku compete na mtu ambaye anaenda kushindana naye. Kwenye mashindano haya ya Africa Football League ni mashindano ambayo ni mapya na ni mashindano ambayo mtu anacheza ndani na nje. Na wameanzia kwenye eneo la finali, kwenye robo finali,
Robo
finali.
yes, robo finali. Kwa hiyo kwenye engo hii hapa sidhani kama Ahly atataka kumiss kuchukua. Sidhani kama atataka.
Kwa sababu anataka kutengeneza historia mpya.
Yes, anataka kutengeneza historia, ndio kitu ambacho atakuwa anahitaji.